Wa Kenya, mimi siku moja, wacha nikwambie, one day I'll be the president of this country. Aki, I swear. One day. And dreams are valid. Dunia itakufundisha wewe ni useless, mwalimu akwambia wewe ni useless, mama yako akwambia wewe ni useless, mpaka hiyo maneno isink kwa akili yako uone kama wewe ni useless. Bwana yako akwambia wewe ni useless, mpaka hiyo maneno isink. Bwana yako anakutukana uko na sura mbaya, mpaka unaona kama uko na sura mbaya. Unatukanwa juu umenona, na watu wanataka kuwa na makalio kubwa. Big nyash. So unasema big nyash. Big, big there. Lakini kuna mtu anakutukana na hiyo big. Kaambia wewe na wewe umenona kama nguruwe. Mpaka unaanza kuona kuwa nguruwe. Kuna siku watu walikuwa wanaambia pastor uko na tumbo kubwa, uko na tumbo kubwa, mpaka pastor mwingine kutoka Nigeria akahubiri. Tulikuwa tumeenda conference akanitusi. Na ni conference kubwa. Kasema wale wahubiri wamekonda ndio wako na Mungu. Kasema angalia Ezekiel amekonda. Angalia Manyuru amekonda. Na mimi ndio nilikuwa katikati ya mapasta wenye nimenona hapo. Kajua huyu pastor ako na madharau sana. Mpaka nikaanza kufanya mazoezi. Nilitoka hapo nikaanza mazoezi. Ai, nikanunua mashini ya kukimbia. Nikaanza kukimbia kwa hiyo mashini. Lakini nikafanya mazoezi siku ya kwanza, ya pili, nikaona we, mimi na mazoezi hatuelewani. Wacha nikae na tumbo yangu maana hainiu. Sema amen. Wale wamenona wakae na unono wao, na wale wamekonda wasituletee kisirani yao. Kwa shida nikisumbua Nyawira, namwambia Nyawira fanya mazoezi upunguze tumbo. Akanambia pastor, tumbo yangu wachana naye. Praise the Lord. There is season of preparation. If you don't prepare, you will fail. If you don't prepare, you will fail. What do you need? Nini ambayo unataka? Unakifanyia mazoezi. Are you preparing yourself toward what you need? Uliza jirani yako, unajiandaa na ile kitu unataka? Do you want to be a boxer? Are you preparing for it? Mimi chochote natamanigi napataga. Why? I prepare for it. Hata nikitaka kuwa mbunge huku nitakuwa. Maana najua nimesoma kitabu ya kuwa mbunge. Ni kitabu natakiwa kufanya 1, 2, 3. Kama hauna hizo vitu, wacha mambo ya kusema eti wacha nikaombewe nikuwe mbunge. Hakuna mambo ya maombi na kuwa mbunge. Kuna vitu unafaa kufollow, the steps, the precautions. Hizo step ukizifuata unakuwa rahisi. Maana maombi itakusovia only 30%, 70% ni wewe ujitafutie. Ndio maana naambiaga watu msikuje kanisani hapa Monday to Monday, ende ukatafute kazi. Maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Hata mimi siwezi kubali kukaa hapa Monday to Monday. Monday niko job, niko na kiwanda ya unga, niko na nini. Tuesday niko job, nauzaga magari. Thursday niko kazi, Wednesday. Ndio maana nikija hapa unaona naweza peana hata 200,000 katika ibada. Watu wanasema kwani Kanyari hutoa hii pesa? Maana I work, mimi hufanya kazi. Ukiona mhubiri anasema ameitwa na Mungu 24 hours, ni mkora, toroka hiyo kanisa. Maana atakutegemea wewe. Uende utafute umleteage. Mwambie pastor, tafadhali enda kazi. Alafu Wednesday kuja uniombe. Uniombe. The season of preparation. Maana nimekuambia if you don't prepare you will fail. Sema amen. Number 2, the phase of discovery. The phase of discovery. Kujielewa wewe ni nani. Discovering yourself. You are fearfully and wonderfully made. Yule msichana alikuwa anatolewa suruali kule town ni hajajua yeye nani, hakujua yeye ni nani.
Na pengine Mungu alikuwa anataka afanywe hiyo madharau ndiye ajuane na kina Pastor Kanyari. Today is my friend, anaweza ingia kwa ofisi yangu anyway anataka. Leo hawezi kuwa na shida ya kulipa nyumba when I'm there. Hawezi kuwa na shida ya biashara yote ambayo anahitaji when I'm there. Kwa hivyo kuna preparation Mungu anakufanyaga. Either itakuja kwa njia mbaya ama njia nzuri, lakini itakusaidia mahali pakubwa. Discovery, you discover yourself. Uliza jirani yako, unajua wewe ni nani? Muulize tena, unajua wewe ni nani? Mike Tyson kama angeendelea kukaa kwa street, hangejidiscover yeye ni nani. Watu wanakutukana, wanakufanya madharau, wanakuita pepo, na wewe unaendelea kukubali wewe ni pepo. Mlango moja Mungu akifunga, ingine imefanya nini? Imefunguliwa. Ukiachwa na bibi, endelea na maisha. Ukiachwa na bwana, endelea na maisha. Hata watoto wakikuacha, endelea na maisha. Hata Kenya wakikukataa, Tanzania watakukubali. Tanzania waikataa, Uganda watakubali. Ni vizuri sana hivyo. Nuru Okanga anasimama kiti ya MCA. Go for it. Fight for it. When you're the next big thing in this Kenya.
Amen.
Hatutaishi kutambua watu wengine, hata sisi tunaweza tambuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wacha kukaa kama umenyeshewa. Mimi nimeenda kwa Kanyari kusaidiwa. Unakuja hapa unazubazua, unaona kama usaidiwi. Nasema nimeenda JCM. Natoka JCM. Unajua washirika wengi wa hii kanisa tunakuwa wanahama JCM, JCM Kanyari, JCM Kanyari. Praise the Lord. Discover who you are. Number 2, discover God. In everything you are doing, God first. Genesis 1 verse 1. In anything, mimi hata nikiwa na weakness zile nakuaga nazo, maana I'm a human being. Utaanza zunguka zunguka ukuta nimepanda huko juu. Saa hii ndio nimevaa suti. Maana niko hapa. Nikitoka hapa natoleaga suti hapa. Wale wananikutaga hapa wananikutaga na t-shirt na jeans nimekalia huko. Lakini ikifika Sunday navaa suti. Ikifika Wednesday navaa suti. Ukiona mtu anavaa suti Monday to Monday, toroka, huyo ni mkora. Suti ni nguo za kuibia watu. Sema amen. Discover God. Discover. Kabla hujakuja kwa hii kanisa kuombewa, kutolewa mapepo, kuhubiriwa, utanunua helicopter, utanunua gari. Discover God. Huyu mama amelala njaa. Mama Mwangi, huyu ni yule mama ulikuwa unaniambia? Ule. Huyu mama mlete, mlete mbele. Angalieni huyu mama. Huyu mama hana macho. Patia microphone. Ya mami. Ana watoto wanasaidia. Mama Mwangi ndiye anaenda kumpikia kwake. Huyu mama hana macho. Kuja. Aoni hata kidogo. Sasa anasikia nikimuita na hajui na haya kuja. Haya. Kuja, kuja. Walidi baka huko katikati kwa sababu haya shosho, haya ni mimi huyu.
Kanitha isifiwe. Kanitha isifiwe tena. Harĩtwa njĩtagwo Hana Wanjirũ, wa mũtigairĩ wĩtagwo Moses wa Njohi, kuma Mũgoiri, niĩ ndĩ wa Kĩambu, gwitũ nĩ Ndumberi. Niĩ ndirĩ mũthuri, nĩ ahurũkire kuma mĩaka 3.
Bwana yake alikufa
Na niĩ rĩrĩa ndamenyire pastor
wakati alinijua
arĩ harĩa ndaraca-inĩ,
nikiwa pale kwa daraja.
Atwarĩtwo nĩ kũrwara na atwarĩtwo nĩ mwanake wake. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũigua Pastor Kanyari.
Hapo ndiye alisikia Pastor Kanyari.
Ngiuma hau nĩ ndokire gũkũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndonaga, nĩ ndakeneire Mwathani. Niĩ ndĩ ciana no itindeithagia.
Ako na watoto na wamsaidii.
Nĩ aheire mbia.
Nikampea pesa.
Ririkana kuma mĩaka 3 ũũ nĩ wena.
Amekaa hapa miaka 4.
Ririkane mũtumia ũrĩa warekagĩria mbia.
Oh, ule mama nilikuwa narushia pesa, nimekumbuka.
Na ngĩkwĩra niĩ ndĩ ciana na itindeithagia ono ũmũthĩ kũrĩ ũngĩkũhũrĩra thimũ akũhenie, na ũmũthĩ ũyũ maranuma makĩnjĩraga nĩ ngũkua. Mwana wa mũirĩtu aranjĩrire Ngai nĩ aranjĩkire wega nĩ kũndũngia mwaka ndigũikara na message ndĩramwĩra niĩ ndĩrera Ngai niĩ ndirĩ wa mũndũ, niĩ ndĩ wa Ngai na Kanyari. Pastor Kanyari, gũkũ ndirauma, we nĩwe baba, nĩwe mami, niĩ ndirĩ andũ, niĩ twaciarĩtwo twĩ 12, niĩ nĩ niĩ ndigarĩte, ũcio ũngĩ arakuire mweri wa 11.
Oh.
Nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kũmenyithania na Pastor Kanyari, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ ndĩrararagĩra na ngatindĩra, nganinaga thikũ 3, gwatuka ngakoma nganyua maĩ.
Siku tatu akiwa hajakula, alikuwa analala siku tatu akiwa hajakula.
Ona rĩrĩa ndarĩ haha niĩ nĩ ndainainaga magũrũ nĩ ũndũ ndiahotaga kũrũgama. Ngakenera Mwathani na mũtumia ũgwĩtwo wa Mwangi, mũthenya ũngĩ nĩwe ũraheire gĩa kũrĩa.
Huyu mama.
Niĩ ndĩraugire gũkũ nĩkuo ũtũũro wakwa, ona ingĩkorwo nĩndakomeirwo nĩ nduthi kũgũrũ, niĩ gũkũ ndirauma na gũtirĩ hĩndĩ ngauma na ndikanagucanĩrio nĩ mũndũ ona ũ, nĩ tondũ korwo ndĩ ciana ũguo mũrona hana tiguo ingĩhana.
Oh.
Niĩ ndĩ mũndũ ũraragĩra, no rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ kanitha ĩno, hũtaga ũmũthĩ rũciũ ngahũna. Mwathani agocwo. Ĩno nĩyo kanitha ya gũikarwo na nĩ kanitha ya gũtũrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũramenya Ngai nũ.
Amen.
Niĩ ndaugire niĩ harĩa nginyĩte nĩ Mwathani, niĩ ndanagwa rũĩ ngari ĩkagaragara maita matatũ. Na karũĩ
Aya shosho. Aya. Aya, aya. Acha msaidie apate kiti. Aya, thank you shosho, thank you. Haya, fuata ũcio.
hau rĩ, haha nĩho. Haha ndirauma. No nginya mwana ndakanauge niĩ nĩ wakwa.
Oh.
Ingĩrĩ wake rĩ, ndingĩhũta na ndingĩtindĩra, ndinyuaga. Niĩ nderire Ngai maĩ nĩmo irio na nĩmo marĩ no rĩrĩa ndaheo nĩ baba nĩ ndĩaga.
Amen.
Koguo rĩu ona harĩa nderĩtwo ngue, he mwanake wĩhenanagia wa Mwangi nĩ amũĩ. Mwanake ũcio angĩkwarĩria no uge nĩ andeithagia. No mũthĩ ũyũ manumaga nĩ ũndũ wa mũthuri atĩ nĩ ndoragire ithe wao, ingĩmũraga ngĩmũria kĩ. Niĩ nĩ ndĩrakenera Ngai, no rĩrĩ ona ingĩcambio ndĩna Mwathani na pastor na kanitha ĩrĩkũ ĩno ndikanagucanĩrio na mwana ugage atĩ ndarĩ nyina. Niĩ ndĩ wa pastor, ũyũ nĩwe baba na nĩwe mũrũ wa maitũ. Niĩ ndirĩ mwarĩ wa maitũ, ndirĩ mũrũ wa maitũ, ona baba ndirĩ, ona hatirĩ ũngĩ. Tũ 11 nĩ niĩ ndigarĩte kwa hinya wa Mwathani.
Amen.
Ndĩrakenera Ngai. Pastor arotũra na kanitha ĩno ĩthereme makĩria.
Aya shosho. Thank you shosho.
Ĩĩ, nĩyo ĩndũrĩtie.
Aya, mama Mwangi msaidie. Oh, makofi ya shosho. Bwana akupatie pesa ndio usaidie wale hawana uwezo. Genesis verse 1. Bwana akubariki shosho, may God bless you. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. In the beginning, when God created, in the beginning, hapo mwanzo Mungu aliumba. Achana kuumba. Hapo mwanzo Mungu. Unakatalia hapo. Hapo mwanzo. Sisikii sauti yako. Hapo mwanzo. Hapo. Hapo Nani?
Mwanzo. Mungu.
In the beginning, God. In everything you are doing, God. In whatever you are doing, God. Before you start a business, God. Before you get married, God. In the beginning there was God. Najua shida ya watu ni kuja ni kuamini pastor biashara, pastor hii, pastor hii, but je, do you believe there was God? In the beginning God. Mi hata wakati nilipigwa vita nilijua nitarudi tu, maana nina roho. Maana Biblia inasema kwamba heri wenye roho safi, maana atamuona Mungu. Naweza kuwa niko na makosa zingine, lakini I have that heart. In the beginning God. Salimia jirani yako, mwambie in the beginning God. Before hujapewa chochote hata kwa hii kanisa, God. Before hujaolewa, God. Before hujafanya ndoa, God. God first. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu. When you put God first, lazima Mungu atakubariki. Put God first. Salimia watu wawili high five, waambie put God first. Mwambie in the beginning God. Ah, sisikii ukisema, mwambie in the beginning God. Mwambie hapo mwanzo Mungu. Mwambie kwa sauti, hapo mwanzo Mungu. Kabla hujaanza biashara, Mungu. God first. Mungu ndiye ametufikisha hapa. Kuna watu walikuwa wazuri kutuliko na walikufa. Sasa watu wanasemaga Kanyari ni mbaya, na mimi niko hai sijakufa, nashindwa mbona Mungu aniui? Na hao wanasemekana wazuri, mbona wanakufa daily? Maana watu hawawezi niamulia mimi ni nani. Mimi ndio ninajua mimi ni nani. Mama shosho kama huyo umeona ametoka Shiranga. Tuko na shosho 1600 wako Shiranga, wanalala njaa, hawana wazazi.
Amen.
Hawana watoto. Tunaingiaga house to house kwa ajili ya hao, door to door, na ninawajua wote mpaka na majina. I know them. Najua huko kote. Kule Shiranga watu wanaishi kwa ploti zao, lakini umaskini yenye iko huko ni Mungu anajua. Watu wana njaa sana. Hata ni vile niko na mambo inanisumbua hii ya watoto wangu nini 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 nini. Nataka kuembark kwa hiyo mission na nguvu nyingi sana kwa hizi vijiji ziko hapa. I know watamaliza mambo at least I think next week huko. In the beginning God. In the beginning. Kabla hujaanza kulalamika, oh pastor hajaniona, pastor ameniachanisha, kwanza weka Mungu mbele. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu. Amebarikiwa anaye cha kushinda ukitegemea wazazi, watoto. Hata watoto wanaachaga mtu. Mimi nitayarisha kukaa maisha mazuri na kuweka base ya maisha yangu, nisije nikalaani watoto wangu. Maana wanaweza enda London, watoto wangu nawapeleka Germany, America, wapi. Siku moja wataenda hivi usikie wameolewa huko. Au usikie unapiga simu mtu achukui simu. Unasikia kujiua. Lakini ukishaweka base, hautawahitaji, wao ndio watakuhitaji. Christmas hautaenda, wao ndio watakuja kukula kwako. In the beginning God. Mwanzo Mungu. Watoto wana disappoint mtu. Huyo mtoto unasema ni mtoto wako, ni bwana ya mtu. Huyo msichana ni bibi ya mtu. Wewe wafanyie kila kitu. Jana mtoto wangu amenipigia simu akaniambia nimlipie trip ya kwenda Mombasa. Nikamuuliza ni pesa ngapi, akaniambia ni 60,000. Lini? Next week. Nikamlipia. Lakini siwezi kuwa na matumaini kubwa ati miaka ya baadaye anisaidie. No. Namtumainia Mungu. Naweka matumaini yangu yote kwa Mungu. In the beginning God. Jana nilikuwa na mamangu, mamangu ananiambia, mimi Kanyari nimechoka, nimesomesha watoto hata hawanikumbuki. Nikamwambia madhi, nini hauna? Hakuna, mimi ndio nampeaga pesa.
Nimempa kila, hakuna kitu simpei. Gari anaendesha ni mimi, nyumba anaishi ni mimi. Sana muuliza mama, ni unashinda ukisumbuka na watoto wakupigia simu, achana wao. Si you have everything. Raha jipatie mwenyewe. Nuru, usifikiri unapendwa na kila mtu. Nobody loves you. Fight, pigana kwa ajili ya kesho yako. Hakuna mtu anapigwa vita kama hii kanisa, hakuna mtu anapigwa vita kama Pastor Kanyari. But I'm still strong, still okay. Sasa niko na msichana mwingine naye alipigwa vita, tuko naye hapa. Sasa wameanza tena kusema pastor sasa amejua watu wa TikTok wana maneno. Ti pastor kuna kitu aliona ndio ilimfurahisha. Ni ujinga wanakuaga naye. Sasa hiyo mawe wanakurushia, chukua, tengeneza foundation. The stone they are throwing to you, tengeneza foundation.
Amen.
Maana mawe ikija isikukasirishe, itumie hiyo mawe. Mimi nafurahiaga vile walisema Kanyari wa 310. Saa hii hakuna mtu anijui. Hata ukienda sokoni Kisumu useme Kanyari, utaona Wajaluo wote wameuliza ako wapi. Maana they know me. Hata nikienda crusade ikose watu, naanza kusema Bwana asifiwe, mimi ndio naitwa Pastor Kanyari ule wa 310. Watu wanakaribia kutaka kusikia hiyo story. Tumia hiyo mawe. Hiyo mawe. Wakikuita mlevi, tumia hiyo mawe. Hiyo mawe wanarusha, tumia hiyo mawe kutengeneza foundation. Kama una